Wa TikTok. Nilijifanya kama nimejisaulisha hivi.
Leo na nyinyi mpaka mtajua kama trekta gari la harusi au lasaidia tu ufike kwenye shughuli.
Babu wa TikTok, karibu sana Times FM.
Halo. I say nimefurahi. Kwanza Times FM naijua mimi tangu iko Kariakoo miaka ya 90.
Umefurahi sana. Wow.
Yes.
Vizuri sana. Zamani hiyo.
Ya, kwa hiyo ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Nikiiona inembo inanikumbusha mambo mengi, ile nihurumie Yesu wangu.
Eh. Ah, unaelewa.
Umeona eh? Ah.
Enzi hizo.
Ya, kwa hiyo nimefurahi kwa kweli, nimefurahi sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Na wewe ulikuwa mwaka wako ulikuendaje mababu?
Ah, mwaka
Katika mambo ya ushereheshaji, yani entertainment programs hizo ambazo ulikuwa unafanya katika sehemu mbalimbali.
yani nimekodishwa mpaka nimekodishwa tena. Kuna bwana mmoja kanifurahisha kwenye mwaka huu kwa kusema kweli.
Mhm.
Yuko ni Mtanzania, yuko Marekani.
Okay.
Alikuwa na anniversary yake ya miaka 25.
Okay.
Alitaka atoke kule aje aifanyie huko. Amenibuku kutoka 2021, nimeifanya 2023.
I say.
Umeona?
Yaani miaka karibia miwili eh?
Miwili yeye.
I say.
Sasa nilipoona ule upendo, na yeye alitaka niende mimi tu kama single artist, na mimi nikamfanyia surprise, nikachukua bendi nzima.
Okay. Wow.
Yeah.
Kwa gharama zako hiyo.
Yes. Kufika kule Zanzibar,
Ehe.
alishangaa.
I say.
Kwa hiyo mwaka mzuri, nilishawaambia vijana
Mwaka umekuwa mzuri sana kwako. Mm.
mimi sina mpango wa kushuka.
Una mpango
Sina. Kwa sababu nishapanda afu ngazi nimeipiga teke.
Ndio, ushuki kabisa.
Sishuki.
Yaani ngazi haipo.
No.
Unaning'inia huko.
Yeah, hii ni misemo, lakini wajua Watanzania wengi au Waafrika tushazoea eti msanii akae miaka miwili mitatu aje mwingine, hakuna.
Mm. Yes, yani akae eti akae muda fulani ashuke apande mwingine.
Yes. Mimi namfagilia sana huyu mtoto Diamond Platnumz. Sio kwamba najipendekeza, lakini ile idea aliyozungumza juzi juzi na Mrisho Mpoto.
Eh. Mhm.
Sasa sishuki.
Sishuki.
Yaani kwa nini ushuke? Au nifulie?
Nimedhamiria.
Yaani kwa nini ufulie?
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo Waafrika tupeane moyo, tupeane ari, tuondoe hiyo kasumba.
Safi sana. Safi sana. Na unajua hii
Sanaa itakwenda mbali. Na ili usishuke tena, usiishi fake life.
usiishi fake life.
Yeah.
Yeah, okay.
Msanii, kuna wasanii wengi wanaishi maisha fake.
Mm. Tuende kwenye habari za ushereheshaji. Tunataka tujue hapo sasa Mtanzania akitaka kwamba Babu anapiga kwenye event za namna gani na kwa limit za namna gani?
Mimi popote, hata Manzese napiga.
Okay, hauna vile viwango vile uchagui, okay.
Sichagui. As long as mkwanja.
Mm.
Juzi nimekwenda kupiga wapi huko, nimerudi na kambaku mafua, sio mchezo, lakini nimo. Ni msanii ambaye kidogo kataka kuja tofauti. Mimi sitaki kuwa star wa kidunia, nataka niwe star wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Yes.
Safi kabisa.
Najivunia kuna watu wasema, Bongo bahati mbaya, naambia koma.
Koma kabisa.
Sasa sisi hatutaki vitu vizuri. Vitu vizuri.
Tunataka.
Yaani kikiwa kitu kizuri tu, we watakiwa uwe matawi huko juu. Siondoki mimi.
Tumesikia habari za wimbo wako mpya huu. Mhm. Huu wimbo upoje upoje, umeutoa kwa ushereheshaji fulani hivi, upoje upoje, kwa nini umeutoa wimbo huu?
Huu wimbo ni true story, ilinikuta mwenyewe.
Ah, umeshateseka.
Wimbo unahitaji tena.
Nimelewa tena.
Nimelewa tena.
Umelewa tena eh. Umeteseka kimapenzi babu.
Tena tena na utu uzima wakati nina miaka 52.
Jamani, jamani, huyo mtu dada ana roho mbaya sana.
Ashura Antesa nimesema. Wakati unaupiga naruhusiwa kucheza?
Karibu sana. Kabisa babu. Hapa ndio sehemu yenyewe ya kucheza jamani.
Basi sawa.
USISHANGAE KWNN NIMELEWA TENA. USISHANGAE KWNN NIMELEWA TENA.
Laiti Mungu angenipa uwezo wa kuhukumu viumbe walokuwa mapenzi wana viti vyao.
Ashura kantesa.
Hayana ujanja, hayana ujuzi,
Mizizi hirizi na mgamgambuzi.
nimepitia mie.
Yani mpaka mseme.
Siendekezi mapenzi, acha nipambazue. Nampa Kinyamwezi, lakini gubu daily. Nitundike mahirizi, eti kuwa na yeye. Ushamba huo siwezi, bora nilewe. Mizizi hirizi na mgamgambuzi. Mizizi hirizi na mgamgambuzi. Sijali lolote.
Gandana kusumbuana mbuana, nipe changu shika chako, ting tang ting tang, sepa kuna nini tena? Kwenye ndoa nilipigwa na kitu kizito, nikaingia uhawara kabila halina miko, mjomba na mwanawe live kwenye kichocho kichocho. Usishangae kwa nini nimelewa tena, usishangae kwa nini nimelewa tena. Mizizi hirizi nanga mganguzi,
Yani mpaka mseme.
Walokuwa mapenzi wana viti vyao.
Walougua mapenzi wana viti vyao.
Tena vizuri sana. Naam. Nimelewa tena hiyo kutoka kwake kwa Babu wa TikTok. Jamani, tuendelee kuisubscribe kwenye tunaipata wapi? Nzuri mno kuliko mitandao mingine. Naona TikTok uko juu sana. Kwa nini umechagua au ni mtandao ambao ulikuwa ni rahisi eh?
Sikuchagua. Hiki kitu hakikuja kwa kiki wala nini, kimekuja kwa kudra. Umeelewa? Ya.
Okay, safi sana.
Na matusi ndio alionisababisha nikajulikana.
Matusi.
Kwa hiyo matusi oe.
Matusi yako, matusi ya eh?
Watu kukutukana.
Ya.
Okay.
Watu wengi wanafikiri TikTok kama vile peponi. Sisi tuko hiyo kwenye mitandao tangu 90s huko, tuko Marekani wapi, umeona?
Yes.
Kwa hiyo pengine ile haya matusi haya ni fursa, umeona?
Inaweza kawa fursa.
Mimi nikayatumia yale.
Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa hivi wanakuelewa matusi ya babu.
Wanakuelewa.
Nilikuwa napata matusi 700 900 kwa siku.
Sa?
Sasa hivi natafuta mpaka ya 2021 siyaoni. Wamenyoka hata kusema. Hey,